Tuko hapa kwa ajili ya kitu kimoja. Vifo vimetoka kwa hii barabara ni vingi, eh? Na hatujui who is next. Unaelewa? Tumekuwa tukiignore tu hivi lakini hatujui who is next. So as much as tuko wachache hapa, ule muda mchache wetu ambao tutatumia kutoka hapa mpaka pale, yale maombi tutakuwa nayo, tunaomba yawe yataweza kusaidia kwa njia moja ama ingine hizi ajali zipungue. Kwa njia moja ama ingine hizi barabara zitengezwe. Mtu akituuliza barabara yetu zitakuwa salama vipi, mojawapo ni kuweka bumps. Milioni 62 ndio za Kaloleni constituency kila mwaka. So katika pesa hizi hata zikatolewa milioni 2 zinatosha kuweka bumps kuanzia hapa kuelekea mpaka Kivunga, iwe sisi wengine sote tunakuwa salama.
It is a silent march. We are mourning. This is not a happy moment. Hatufanyi hii commotion just to make someone ati fear us as the youth. No. We are trying to get justice for our youth. We are trying to get better roads. Na tuna try kuwa able kuambia leaders wetu we need to coexist together. Every time youths are talked about here in Mariakani, we are always like dismissed. Ah, achaneni na wao, achaneni na wao. So it is our time to stand up as the youths to have a better tomorrow. Anybody who attended the event might have died. It would have been me, it would have been you. As long as ulikuwa hapo Atlantis, wewe ulikuwa na possibility ya wewe nitakufa. You understand? And it is about time we start standing up for what is right. We won't be suffering in silence. Sawa sawa. It will send a deeper message when it's silent. Sawa sawa. No destruction of property. Mtu yote mwenye ataingililia in our midst kutry kufanya kitu yote fishy, tunamfish out, tunampiga, tunaendelea.
Tunaomba neema yako ikawe pamoja nasi, tunaomba ulinzi wako tunapotembea, mfalme wa wafalme, barabara hii tunaomba ulinzi wako. Tunajua wako wengi ambao wanatuwazia mabaya, wako wengi ambao mipango yao si mema, lakini tunajua wewe unatuwazia mema. Na tunapofanya shughuli hii, tunaomba ukatushike mkono, utuongoze Baba, utuepushe na yale wanayoyafikiria kwao, bali ukatufanikishe shughuli hii. Tutakapokamilisha shughuli hii salama salmini, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Kupitia jina mwana Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Wanadhani ya si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ajiji kuu kumewaka sana, na mabisto wanachafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ah, hakuna mboka, peleke shuleni watasoma, madaktari wamegoma, hapa sani Yesu atatuponya. Wambie punda imechoka sana, farasi bado haijapatikana, ni mandai wanagonya na mali wanaponda, unakonda wananona. Maandamano, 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 amise maandamano, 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 mapambano, e maandamano, mapambano, bado mapambano.
Yo, Big Baba. Yo,
Twendeni home, twendeni home. Baba, Sharifu, peleka watu wako ingia kwa mtoto wako.
Tunawapenda, tunawapenda, ndio maana tunaenda na nyinyi. Hiyo ni sawa, lakini tunaomba pia nyinyi mandugu zetu, fuateni utaratibu.
Imagine, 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 hii ni peaceful yani.
Fuata, lakini hauja-approviwa ndugu yangu. Kila kitu iko na approval.
Lakini tunatembea tu.
Hii barabara inatosha kuwa na traffic officers wanakuchunga.
Tunatembea tu. Ni kweli, lakini home home.
Traffic flow pia, angalia vile wewe unasimama pale, unaambia gari songa.
Lakini wajua tuang'ang'ania nini?
Hauna reflector, hauna chochote.
Kuwekwe bumps tu, bumps peke yake.
Haina shida. Sawa bro.
Movement to advocate for better roads, na tumepata matatanishi kiasi kwa sababu hatukuwa na barua as alleged, lakini we still stand for safer roads. This road has claimed so many lives. Tumepoteza vijana kama Brian, Benjamin, tumepoteza rafiki yetu Agnes, tumepoteza kijana kwa jina Oscar, na bado pia tumepoteza a few more people wenye ambao hatuwezi kuwataja, na hii barabara imepoteza watu zaidi ya 20, na it is in a span of just 2 years, na tuko hapa ku advocate for safe roads, na bado tutaendelea na msukumo, na pia tutaandika barua kwa KeNHA tuone vile tutapata barabara mwafaka. Kitu ambacho tunahitaji kabisa kabisa ni adjustments of the road. Tunataka tupate speed limits, tunataka tupate bumps, tunataka tupate pia, tunataka careful drivers, and we also want roadblocks for alcohol blow.
Na pia tunataka askari wetu wa traffic wakuwe very vigilant. Na pia tunataka to chase for justice for the people who have died, because it is sad, it is a sad scene to see. Na the fact that bado tukiwa tuna katika hii hali ya kuomboleza, pia tunakatazwa kusema kitu ambacho kimetuleta hapa, inahuzunisha sana. Na tunaomba sana pia serikali ya sub county na pia serikali kuu ya county, tukiongozwa na mbunge wetu PK, PK ajitokeze atumie pesa zilizotengwa kutengeneza hii barabara, kufanya adjustments, because we are very keen on the allocations. Tunajua ni pesa ngapi ambazo zimewekwa kwa hii barabara na tunajua what we deserve as the people of Mariakani. Sisi kama vijana hatutaketi chini tuangalie vile ambavyo wazazi wetu waliangalia. Tutajitokeza na tutakuwa tunatetea watu wote ambao watakufia kwa hii barabara na tuta stop all the deaths. Justice for Agnes, justice for Benjamin, justice for Brian, justice for us, justice for everyone, justice for everyone who died on this road, and we will not relent and we will not give up, na mtatuona sana outside.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na ukuu wako. Jamii yako ambao Baba imetawala kutoka huko juu mpaka imefika mahali hapa, haikuja kwa ajili ya vita, haikuja kwa ajili ya kukataa serikali, haikuja kwa ajili ya kupigana na polisi, imekuja kwa ajili ya vilio vya wana Mariakani, vifo ambavyo vimetokea kwa muda mrefu, wakililia watu hawa. Viongozi walio ndani ya mamlaka wawe msaada kwa jamii hii. Tunataka bounce, tunataka usalama wa kutosha kwa barabara hii, tunataka usalama wa kudumu ndani ya biashara hii. Tunasema ewe Mungu, nenda ukatawale mioyo ya watu wako, hata polisi ambao wametulinda wakati huu Baba, kawatie mioyo ya ukunjufu, wakumbuke kwamba kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ya kwamba siku moja na masaa yote watatumia barabara hii. Tunahitaji usalama mahali hapa Baba, nenda ukatawale mfalme. Wakati tukirudi huko juu mfalme, tukielekea majumbani, katulinde Bwana. Tutakapokuwa salama mfalme, tutashukuru, tutakusema na asante. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, tuseme amen sote.
Amen. Mwareni. Mwareni Jake.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta, wanauliza kama Kenya kuko sawa. Nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana. Na Tom Mboya ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa? Ndivyo walivyopanga Maulana, deni mulizoacha bado tunalipa.
Mazuri waliotutendea, upendo waliotuonyesha tukiwa pamoja na wao. Tunaomba hafla hii ama shughuli hii ikatulinde, ukatulinde Mungu uishiye milele, ukatuongoze kuanzia sasa hadi tamati, na hatimaye sifa na utukufu zita
I'll never forget you, I'll never pretend to. Tumepita kwenye jua, tumepita kwenye mvua. You've always been so true since you came through. Heri ungejua, mwingine sitajua. Saa zile mi hukuwazanga sana, picha zinakuanga za maana.